Kuwa mtumwa wa dini, Yesu kamuponya kipofu, wazazi wake wakiwa kweli watu wakauliza, je, mtu yameponywa na nani? Kwa kuhofia kutengwa, wazazi wakanyamaza kimya kwa kuogopa viongozi. Jueni kwamba Ukristo wako ni kwako wewe binafsi, mapasta wako, askofu wako ni nini Ukristo ni mwako. Jueni kwamba uamuzi bora utakufalia mwenyewe. Bishopu hata mareverenti hawana kazi Ukristoni. Jueni kwamba Ukristo wako ni kwako wewe binafsi, mapasta wako, askofu wako ni nini Ukristo ni mwako. Jueni kwamba uamuzi bora utakufalia mwenyewe. Bishopu hata mareverenti hawana kazi Ukristoni. Wazazi wa kipofu huyo wakihofia kutengwa, kwa kweli huyo mtu alikuwa amezaliwa hivyo, lakini kwa kuogopa wengine wakasema yu mkuu, muulizeni atawajibu kama ametibiwa na nani. Wazazi wa kipofu huyo wakihofia kutengwa, kwa kweli huyo mtu alikuwa amezaliwa hivyo, lakini kwa kuogopa wengine wakasema yu mkuu, muulizeni atawajibu kama ametibiwa na nani. Jueni kwamba Ukristo wako ni kwako wewe binafsi, mapasta wako, askofu wako ni nini Ukristo ni mwako. Jueni kwamba uamuzi bora utakufalia mwenyewe. Bishopu hata mareverenti hawana kazi Ukristoni. Jueni kwamba Ukristo wako ni kwako wewe binafsi, mapasta wako, askofu wako ni nini Ukristo ni mwako. Jueni kwamba uamuzi bora utakufalia mwenyewe. Bishopu hata mareverenti hawana kazi Ukristoni. Watu wengi kwa leo wamekuwa kama hawa wazazi, Injili inapohubiriwa wananyamaza kimya, kwa kuogopa viongozi wao wanakosa maamuzi. Yesu yuwaja upesi, watakosa waelekee wapi? Watu wengi kwa leo wamekuwa kama hawa wazazi, Injili inapohubiriwa wananyamaza kimya, kwa kuogopa viongozi wao wanakosa maamuzi. Yesu yuwaja upesi, watakosa waelekee wapi? Jueni kwamba Ukristo wako ni kwako wewe binafsi, mapasta wako, askofu wako ni nini Ukristo ni mwako. Jueni kwamba uamuzi bora utakufalia mwenyewe. Bishopu hata mareverenti hawana kazi Ukristoni. Jueni kwamba Ukristo wako ni kwako wewe binafsi, mapasta wako, askofu wako ni nini Ukristo ni mwako. Jueni kwamba uamuzi bora utakufalia mwenyewe. Bishopu hata mareverenti hawana kazi Ukristoni.
Asante sana, amena, amena. Ndiyo, nyimbo nzuri sana, nyimbo nzuri kabisa ambayo inasema maneno makubwa sana.